Sasa wewe mzee nikuulize, yaani mtu aende alale kwa kitanda ya kijana yako, umrudishe kwako umsamehe, huoni wewe hauko nomo?
Hata mimi ndio hiyo swali ningefaa niulize wewe, sababu bila umeona kijana amekuwa mkubwa ndio amerudi, ama bila umeona kuna mali ndio umeona amekuja. Unajua Wasapere wakiona kwa mahali kuna kapesa wanataka waingie pale ili wa benefit sana. So mama kijana ameona kijana amefanikiwa, ndio maana sasa anajitokeza saa hizi. Yeah.
Hawa wanataka wanauaga si kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hivi ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hii ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama, kumbe ni malaya.
Eh, baba yako sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nisumbua?
Usiongeleshe mamako shit.
Mama, kumbe ni malaya.
Eh?
Mama, hizi ni nini? Mama, hizi ni nini? Mnafanywa test kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
Unasema My people mazee, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali mazee, make sure ume like, share na msubscribe mazee. So daktari alikuwa hapa na alikuwa na Tamara, kuna vitu Evans alikuwa ametuguzia hapo. Ilikuwa tu abrupt kidogo kidogo, Tamara akaleta kichwa, but daktari amedeal naye, vifunguo ziko sawa, all is set mazee, si ndio?
Yeah, kila kitu iko sawa saa hizi nasikia fiti.
Umeona kazi ya doc lakini eh?
Dokta ako sawa kabisa. Nimesema kweli. Yeah.
Mazee, umeona kazi ya daktari eh?
Eh, nimeona. Eh, huyo siwezi cheza naye.
Sasa daktari, mlikuwa hapa akisema niite your dad hapa yana fadhe amefika hapa, tunataka tusikie ma 1 2 1 2, na pia mnajua it's the first time ever fadhe kukuwa hapa kwa set na nani na mama Evans.
Yes.
So yeah, acha tusikie venye anasema and then from hapo tutajua itakuwaje. Ukoaje fadhe?
Mimi niko poa, nashukuru Mungu.
Maisha imekuwaje tangu ile siku tulikuwa na wewe hapa?
Maisha ni kung'ang'ana tu. Kila kitu ni kujaribu. Si mbaya lakini. Yeah.
So naweza kuuliza swali before tuende mbali fadhe, unajua mama Ni nani?
Hiyo namjua. Ni mke wangu, ndio mama ya huyu kijana. Tulikuwa tunakaa na yeye. Yeah.
Ndio mama Evans, mama yake mzazi.
Mama Evans really. Si wakati nilikuambia mama Evans yako. Sasa ndio mama Evans really. Yeah.
Na kuna venye daktari alifanya Evans akareunite na mama yake. Sijui since hiyo siku Evans areunite na mama yake, sijui kama mshaonana na huyu mama face to face.
Hatujai onana face to face sababu mwenyewe anajua chenye alifanya.
Okay.
Sababu ujue mtu akiamua kuondoka huwezi fuatilia maisha yake.
Kweli kweli. Yeah.
So mimi nikaamua tu sitaki hata kuonana, hata vile nimemuona pata hapa, hata nimeshtuka anafanya nini hapa. Yeah.
Hizo miaka zote hujafurahi kumuona?
Sijai hata furahi kumuona.
Okay. So mama Evans, eh? Kuna vitu daktari alikuwa amesema tunafaa kuuliza hapa na akasema niite baba Evans hapa na baba Evans amefika eh? Najua ni miaka mingi muonane ya. So sijui kama unaweza recall hiyo marriage yenyu na kenye ilifanya uondoke before maybe baba Evans atuambie side yake ya story sasa ile vizuri, sababu unajua last time tukiwa na fadhe alikuwa anasema kuna vitu zingine kwa ndoa it's better unyamazie.
Yeah.
Lakini fadhe leo hakuna like it's better unyamazie. Leo hizo vitu lazima utaisema hapa hadharani kila mtu asikie, sababu ule mtu ulikuwa na protect ndio huyo hapa, na sasa tena inakanika utaki mambo yake, unaelewa fadhe? So leo lazima useme ukweli, si ndio? Sasa madhe, sijui kama kuna kitu unaweza taka kuambia huyu fadhe before tuende, maybe kuhusu hiyo ndoa yenyu ya kitambo, kama vitu zenye unaweza recall zilikuwa zinafanyika kwa hiyo ndoa before to proceed.
Mimi ile kitu naweza sema, mi sijakuja hapa ati turudiane.
Okay.
Juu nimesikia akiuliza akisema ati ameshindwa nimekuja kufanya nini. Mi sitaki kuolewa. Kitu ya pili, mimi ile kitu ilifanya nitoke huko. Saa hii ningekuwa nimekufa. Nilitoka huko juu ya kugojeka, mambo zingine na zilikuwa zinafanyika usiku. Asubuhi anakuja kuniambia zile vitu zilikuwa zinafanyika. Naona ai, huku kuna mashetani. Lakini mi nikaona niende. Na sijai rudi. Lakini hatukuwa tumekosana, hata aseme ukweli, hatukuwa tumekosana na yeye.
Okay.
Hatukuwa tumekosana. Lakini zile vitu alikuwa anaambiwa na huyo, alikuwa anakuja ananiuliza mambo zingine nashindwa, hizi mambo nazo anatoa wapi? Juu mimi nilikuwa natoka asubuhi, naenda kazi, narudi jioni. Yeye anaenda asubuhi, anarudi jioni. Alafu sasa wanaanza kusema sijui niko na jirani, sijui nimekuja na fulani. Saa hii hata saa hii tukibebwa na wewe na gari pale, tutoke kwa stage, tulikuwa pamoja.
Tulikuwa pamoja. Sasa ati naambiwa sijui tulikuwa na Baba Kevo, sijui tukatoka kwa gari moja, ati ni mimi nimeiba Baba Kevo. Mimi hata huyo Baba Kevo simjui na ni jirani yangu. Kwa sababu mimi nilikuwa na focus na maisha yangu na watoto wangu.
Familia.
Na sasa nilikuwa nataka tu juu nilikuwa nimeolewa na mimi kwetu mimi najua tunajuanga ukiolewa, mimi nilikuwa naambiwa na nyanyangu. Kuolewa si kujipima nguo. Ati umevaa nguo ati kesho yake utaitoa. Hata ikiwa dogo unaendanga unapelekea fundi inawekwa nini.
In extension.
So mi nikiolewa sikuenda kujaribu kuolewa. Nilikuwa nimeenda kuolewa. Na aseme ukweli alinioa nikiwa kasichana. Wao watoto wote tuko nao nimezaa kwake. Sijaienda nje ya ndoa, sijaizaa mtoto wa nje ya ndoa. Mimi watoto wangu ni wa huyu mzee. Zile mambo sasa walikuwa wananiwekelea na huyu ilikuwa inaniuma, na saa hiyo wananiongelesha hivyo nikiwa mgonjwa. Nikilazwa hospitali yule ndio alikuwa anakuja kuniona, anakataza mzee.
Na we Baba Evans, kuna venye Mama Evans ana recall, wewe una recall aje before tu sasa tujue kenye imetuleta hapa?
Kitu ya kwanza, Mama Evans kuna kitu anatuficha. Mimi sikatai, ujue maisha lazima msaidiane. Kutafuta, huyu akileta kidogo, wewe ukileta kidogo, mkiweka pamoja, maisha inaenda mzuri.
Mambo inakuwa Kweli kweli.
Ile makosa ilifanya Mama Evans atoke kwa boma, anadinai hapa saa hii, hata nikiwa hapa saa hii. Ambapo mimi nasikia uchungu sasa, sababu ujue mtu kutembea na jirani na wewe huko, sisi ni makosa,
Ni makosa Kubwa sana.
si ni makosa? Na ukimuuliza anasema oh, hata wewe penye umetoka hujui umefanya nini. So ikawa tu kama mafurugano hapo kidogo. Alafu kitu ile imenifanya nikawa na hasira kabisa, usiku akilala, sijui ni mapepo inamwandama ama sijui ni nini. Ipo inapofika asubuhi ukimuulizia anasema hajaona kitu kama hiyo ama hajafanya kitu kama hiyo. Hapo ndio mimi niliona maisha kama imeenda haiendi mzuri.
Okay.
Yeah.
Na fadhe, venye unasema kuna makosa alikuwa anafanya, kama kuna hizo vitu zilikuwa zinamfanyikia usiku nako hapa yeye anaweza jiongelea pia. Kama kuna hizo vitu zilikuwa zinamfanyikia usiku, fadhe, auoni inaweza kuwa maybe kuna mtu alienda mahali akamroga, according to venye alikuwa anasema ni kama anashuku Penina hapa alimroga.
Mimi chenye naweza sema, nilimwambia atulie kwa ndoa na aweke maombi mbele.
kwa ndoa, Okay.
Na yeye hakutaka kunisikiza. Yeye aliona ni kama tumeweka vitu kwa hiyo nyumba na hiyo familia kumfuruga yeye. So hakutaka admit ile ukweli ambaye yeye anafanya. Sasa lawama ikawa ni kama ni kwangu. So mimi nikaamua siwezi mlazimisha akae pale. Ndiposa aliondoka mwenyewe. Hata penye anaishi hata sijui, chenye anafanya hata sijui. Hata sasa hivi nimewaambia vile nimemuona hapa, nimeshtuka sana. Sana sana.
Na fadhe, naweza kuuliza swali lingine before niende kwa Evans na mama yake. After mama Evans ametoka kwa ile ndoa, after ameenda juu hizo vitu alikuwa na face challenges usiku, na venye unasema ulikuwa unamshuku infidelity, yani alikuwa na cheat on you. Ulienda kumtafuta maybe ushago kwao, ama after ametoka wewe uliendelea na maisha yako na huyu Penina hapa?
Hapo unaweza sema ukweli, bila aliondoka sikumfuatilia wala sikutaka kujua ameenda wapi. Mimi niliendelea na Penina sababu yeye ndiye alichukua cover ya kulinda mtoto mpaka wakati wenye kijana amekuwa mkubwa hivi. Mimi sijawahi kuona ubaya wake, lakini hiyo mambo yenye ilifanyika ya juzi hii ndio imenifanya nikakasirika pia. Yeah.
Takuja kwako mzae. So madhe, umesikia kenye fadhe amesema hapa. Yeye anakulaumu kwa kufanya vitu zingine usiku, na pia anasema ulikuwa una cheat, of which umekata mara zaidi ya 100 au kuna danganya on him, si ndio?
Mimi sijaifanya hiyo kitendo. Na mimi anajua mimi ni mtu wa kanisa. Na alinitoa kwa kanisa. Na umesikia akisema wakati nilienda hakunifuatilia, aliendelea na mwenye alikuwa kwa nyumba, kwa sababu sasa si ati ni kuanzia walikuwa wanaanzia.
Ilikuwa kitu inafanyikanga.
Walikuwa wako pamoja. Kwa hivyo saa ile nilikuwa mgonjwa, unajua saa ile niligojeka sana, nilienda room nyingine, niliwekwa room moja. Sasa walikuwa ati huyu ndiye ananiangalia. Sasa Huyo akaanza kukaa pamoja rumu yenye nilikuwa nimempatia. Eh? So kwa hivyo hata nikitoka ni furaha yao. Na hata niliwachia furaha hiyo furaha hata nashindwa ilienda wapi ndio atoke tena aende kwa mtoto wangu.
Before, kwa hiyo point yenye madhe anasema fadhe, juu sahii inakaa ni kama uko side moja na Penina. Na Penina juzi juzi alikuwa anakuita we ni mnyonge, venye tulikuwa na we huko alikuwa anasema we ni mnyonge, mara hujui kulinda boma, mara we ni mpole. But sahii inakaa una side na Penina. Na after Penina yeye mwenyewe Evans alipata Penina na ule msichana wake, which tumejua ni mtoto wake anaitwa Tamara, na kazini ya huyu Penina wakiwa pamoja. Lakini sasa inakaa uko side ya Penina mzee, huoni hapo kuna kizungumkuti?
Mimi chenye nasema hapo sioni kuna kizungumkuti pale, sababu aliondoka huyu ndiye amelea huyu kijana pia amefika. Na kwa wema, mtu akifanyia wema huwezi mlipisha na mabaya. Hata kama yeye imenifanyia ubaya, mimi sina ubaya na yeye. Ile tu kitendo alifanya kwenda kwa kijana wangu, hiyo ndio mimi pia nilifanya nikakasirika, lakini mimi nilimsamea. Sina ubaya na yeye. Sababu ametunza watoto mpaka wamefika penye wamefika hapo. Yeah.
Na huoni kenye alifanya ni makosa kubwa yenye haifai kusamehewa?
Okay, ni makosa, sikatai. Lakini hata Biblia, ukienda kwa Biblia inasema samehe mara 70. So mimi nilimsamehe kutoka kwa roho yangu. Na kama yeye bado anaendelea na yeye mambo, sasa Mungu ndiye atamjaji.
We Penina, wewe unasemaje kuhusu hii mambo?
Wewe Oscar, kitu cha kwanza hata nikiuliza mzee, we baba yetu, tangu mama aende, wewe uliwahi sikia mimi nikifanyikiwa na vituko zenye alikuwa anafanyikia naza akinagonjeka gonjeka saa yote sijui na nyongo?
Sijaiona wewe ukigonjeka, ukinyongwa.
Na sasa hapo nikisema yeye alikuwa na mambo zake nitakuwa nimekosea?
Hujakosea.
Juu Oscar unajua nini? Kitu cha kwanza mimi mzee ananiheshimu sana. Unajua nimemlelea watoto. Kwa hiyo hali yote tumeshikana mkono mpaka tukafika mahali tumefika. Huyu mama mwenyewe na maibu zake tu, yeye ndiye alijitoa kwa boma. Lakini mimi niko pale na nimesettle na naendelea kulea familia na nitaelea mpaka siku ya wakati wa Mungu. Siku yenye Mungu atafika mahali aseme sasa mtawanyika ama atutawanishe, ndio nitatoka pale, lakini niko pale na mimi tunapendana na mzee licha ya misukosuko kidogo, kuna kwanga na miinuko kidogo. Hata wakati nilienda kwa kijana, kusema ukweli kuna venye tulifurugana tu kidogo, lakini ni hali ya maisha tu ya kawaida. Nilifanya nikaenda kwa kijana, lakini ni hali tu ya ushetani.
Sasa mzae sahi after Penina alikuwa analala kwa kitanda ya mtoto wako, sahi bado mko pamoja na yeye?
Siwezi kataa sababu ni mke mwenye amelea watoto, na vile nimesema kumsamehe, mimi nilimsamehe. Kama na aibu imetupata sisi wote. Unaona? Ni ile tu kitu turudi chini, tuombe Mungu atusaidie, tujue nini tutafanya, tusaidiane hapa mbele penye tunaenda. Hiyo ndio naweza sema. Yeah.
Umesikia madhe?
Nimesikia ujinga yenye wako nayo. Kwa sababu hiyo ni ujinga, naweza sema ni ujinga. Sasa we mzee nikuulize. Yaani mtu aende alale kwa kitanda ya kijana yako, umrudishe kwako umsamehe, huoni wewe hauko nomo?
Mama kijana, ndio hata mimi ndio hiyo swali ningefaa niulize wewe, sababu vile nimesema vile umeona kijana amekuwa mkubwa ndio amerudi, ama vile umeona kuna mali ndio umeona amekuja.
Hebu unajaribu kusema nini mzae?
Mimi najaribu kusema hivi, unajua Wasapere wakiona kwa mahali kuna kapesa wanataka waingie pale ili wa benefit sana. So mama kijana ameona kijana amefanikiwa, ndio maana sasa anajitokeza saa hizi. Yeah.
Unaona ati aliona Evans ako na pesa ndo akaamua kurudiana naye.
Ndio ameamua sasa, naona amemshika amemleta karibu. Na hajui maisha huyu kijana amepitia.
Dad.
Yes.
Naomba nikwambie. Mama tangu tupatane naye hajai niomba hata peni moja. Mama ako na pesa zake. Sometime hata mimi naenda kwake nakula narudi nikiwa sawa. Sometime hata juzi gari yangu ilikuwa inanisumbua kidogo, doo zangu zilikuwa zimegwama. Alinipea pesa akasema nisirudishe. Kwa upande ya pesa, Hapo dadi umemdanganyia. Mam anaja na pesa yako ama pesa yangu, hapana. Mamu yuko na pesa zake. Nakwambia ukweli dadi. Yeah.
Na sasa Father, unajua ukileta story sijui ya watu sijui wa Wasapere ama watu sijui wa wapi, time ulikuwa unamuoa ulijua nini yake, lakini sasa tena unaanza kuleta hiyo Father, unajua it makes sense.
Kwa sababu nimesema hivyo, alikuwa anafanya kazi, mimi nafanya kazi. Ile kidogo naleta hakuwa anaridhika nayo.
Hakuwa anaridhika nayo.
Hakuwa anaridhika. Sababu ndio nimesema Wasapere kwa pesa ni kama sijui naweza sema aje.
Wote tunapenda pesa Father.
Yes, tunapenda pesa lakini sasa yeye anataka kama nilikuwa mshahara yangu, alikuwa anataka nimpe yote. Unaona? Hapo ndio tulianza kukorofishana sababu nikaona sasa hapa hatutasaidiana. Sasa ndio maana ameona kijana ako na pesa Akaamua kurudi.
ndio akaamua kurudi.
Kijana wewe hujui sababu hajakuonyesha ile turukara yake vizuri. Yeah.
Wacha niambie my husband. Juu najua hatujai divorce na tulifanya harusi.
Hujaiolewa tena.
Wangu tu. Lakini mi sijarudi juu ya pesa. Tukiona hata akiongea hivyo anastahili kurudisha akili yake nyuma. Mi akinioa hakuwa na kitu. Tulitafuta na yeye vitu zenye wanatumia na huyo Penina wake. Na mi nilikuwa naenda kazi na yeye anaenda kazi. Lakini anataka mi majukumu nisimamie. Unaona? Sasa analeta tu pesa kidogo na ninajua mpaka mshahara yake. Utamkubalisha? Huwezi mkubalisha kwa sababu watoto wanataka kulipiwa school fees, wanataka kukula, wanataka kuvaa. Kuna vitu zingine tunataka kufanya. Mimi sikuolewa nimfanyie. Na ile na ukweli Kenya pesa ya mama ni ya mama. Ya mzee ni ya boma, si ni ya familia. So kusema ati nilikuwa nasema siridhiki na pesa yenye ananipea, ni kweli kwa sababu ananipea pesa kidogo. Haiwezi maliza matumizi ya nyumba.
So alikuwa anakupea kidogo hilali unajua kona mingi.
Yeah, na ananiambia si uko na pesa siongezee hizo zingine.
Na sasa mzae, umesema utaki mambo ya huyu mama kabisa kabisa.
Sitaki story zake kabisa. Hiyo story zake nilimaliza kabisa. Hata bila amesema mambo ya divorce, wao tulifanya harusi. Mimi sijakataa. Divorce watu wanafanya, hata kama ni kamali kidogo tulitafuta naye, tunagawana, mtu anaenda kivyake, lakini mambo ya kurudiana hapo nilisema hapana.
Oscar, sasa nikuambie, asi ati nikuambie. Si umesikia tu yeye mwenyewe amesema alikuwa anapewa pesa kidogo. Hakuwa anaridhika naye. Na nisikudanganye. Unaona ule baba Kevo mwenye anawika huyu. Huyu ndiye alikuwa anamuongezeanga mapesa. Sasa anajiona yeye ndiye ako na ndiye akadharau pesa ya mzee. Akawa anatokanga nje. Sababu hata wewe mwenyewe umesikia tu ya mwenyewe akisema pesa ilikuwa kidogo. Ndio sababu hata akafika mahali akajitoa kwa boma. Sasa asijaribu kulaumu mtu. Yeye arudi tu kwenye alikuwa, awache sisi tuendelee na life.
Yeah.
Mi venye wanaongea wanaona kama nimerudi kwao. Mi sijarudi. Mi hata hakuna kitu nataka ya mtu. Hata hizo kugawana vitu sitaki vitu zako, mi niko na vitu zangu. Na anajua mimi najua kujifanyia kazi na mikono yangu. Nimejifanyia kazi, niko na vitu zangu na sitaki kitu ya mtu. Kitu nataka ni huyu mtu aachane na mtoto wangu kabisa. Hizo tabia niliona alifanya na mtoto. Si daktari alituambia ule nani Tamara ni mtoto wake.
Kweli.
Sasa huyu mzee anasema amesamehe mtu. Mtu analala na mtoto wake na wanalala na mtoto mwenye amezaa ametoka kwa tumbo yake. Wanaenda kwa kitanda ya mtoto wangu wanalala wote wawili. Na huyu kukosea sana. Huyo kijana walikuwa na yeye ni mtoto wa sister yake. Alafu unakuja kutuambia hapa nitamsamehe huyu ndiye wewe ndiye utakufa baadaye.
Mimi je naweza sema nilipopata Auntie Evans, huyu mtoto mwenye anasema hakuwa na yeye. Na hata mimi by the way, hata nimepata kushtuka by the way, alikuwa na mtoto na sikuwa ijua. Lakini hayo mimi hainihusu sababu yeye ndiye ametunza kijana.
Haujali kabisa.
Yeye hainishutui sababu ile kitu yalisaidia ni kulea kijana wangu mpaka penye amefika. Sasa ile makosa ilifanyika yeye kuenda kwa kijana, ikasemekana pia ni mtoto yake. Yenyewe na aibu, yes, sijakataa. Lakini sababu si mtoto wangu mwenye nilimzaa, mwenye nimezaa mimi mwenyewe ndio nadili na yeye.
Evans yeye ndiye deal na Evans sababu ni mtoto wangu najua. Yeah.
Daddy, yani hivi unaongea kabisa, pole, sio kukosea heshima, lakini sidhani kama uko sawa daddy. Yaani hivi unaongea kabisa kama mtu mwenye hajielewi daddy kabisa. Yaani huyu after hizo vitu zote amenifanyia kabisa, unasema yani kwa kitanda changu daddy kabisa na msichana wake tena tunashare na daddy, huoni kama kuna laana hapo? Watu watatu wa familia moja. Alafu unasema ati sijui alinilea. Kunilea sikatai, lakini nimepitia mateso sana pale nyumbani daddy. Hata mwenyewe unajua, nilikuwa paka nakufulia nguo. Paka napika na mama na auntie yuko pale amekaa. Ambaye nilifikiri na mamangu amekaa. Nakufulia paka nguo zako, nakamua, nafanya kazi zote. Huoni kama nilipitia mateso kabisa ndio nimalize hata shule? Daddy, mbona huwezi jikumbusha pale nyuma? Kwa nini? Kwa nini umesahau vitu haraka hivyo daddy? Ya, kwa nini mbona tunaomba tu uniambie, kwa nini umejisahaulisha vitu haraka? Kama kuna mambo yanafanywa na uelewi labda.
Manze ushaanza kulia manze.
Daddy anafaa afanyiwe maombi kusema ukweli, ni kama hajielewi.
Unafanya Mama Evans analia.
Unajua kuna kitu moja
Ya, sababu nimepitia.
Huyo mzee ni kama amerogwa.
kuna kitu moja ambacho kijana hujajua.
Ai.
Maybe hata vitu umesema ulikuwa unafanyiwa, mimi sijaijua. Sababu mimi nilikuwa natoka naenda kazi.
Daddy, nilikuwa nakufulia nguo ulikuwa unaona. Si ulikuwa hadi jioni nafua nguo jioni, napika na mama amekaa tu pale kabisa daddy. Vitu zingine ulikuwa unaona tu. Ni sawa zingine ulikuwa unapata, lakini zingine ulikuwa unaona. Hujawahi ongea hata siku moja. Kwanza ulikuwa unamsupport sana. Hata akinipiga, unamsupport, mnanipiga, mnaniumiza. Nafanya kazi kama mfanyikazi na hapo ni kwetu nyumbani. Kwa baba yangu nyumbani, mtu amefanya kukuja, naenda ameshachukua authority yote sasa.
Na hujaishikia dad, wewe bado uko sawa na dad.
Mimi sina shida na daddy juu, lakini venye anaanza kuongea saa hizi paka una mama yangu kabisa kunizaa unasema umtambui kabisa. Nashangaa sana na wewe daddy, nashangaa sana.
Sasa mama wako unasema unashangaa mbele ya mama yako na yeye ndiye alikuacha ukiwa mdogo.
Ni sawa aliniacha nilikuwa mdogo sikatai, lakini mambo yote yalifanyika daddy ni sababu ya huyu mwanamke ambao unamuita mke wako saa hizi. Huyu mama hata venye nimemjua nilikuwa mkubwa, lakini venye tu kuongea kwake venye anakaa ni mtu wa kanisa, ni mtu ana bidii zake, mtu ana pesa zake. Kwanza umedanganya sana kusema amekujia pesa, ni uongo daddy. Mimi mama hajai niomba hata peni moja. Nakwambia kweli.
Wewe Oscar, nikuulize. Ukiangalia tu hivi mtoto kutoka juu mpaka chini. Nimemlea na adabu mzuri sana, hata angalia tu venye ako very smart. Na hiyo tu ni mimi tu, ni mimi. Na ni mimi ndio nimemlea amekaa hivyo venye anakaa hivyo. Huyu akiwa ameenda kupeleka unyangarika wake huko mbali, hajui hata mtoto amelelewa aje, amekuwa aje mkubwa. Saa hizi ndio anataka kukuja ati sijui anasema ati mtoto wangu, mtoto wangu vitu gani?
Penina, mimi nitakuita jina leo.
We.
Penina, wacha kudanganyana.
Itana.
Mimi nimekuwa nikitoka shule, nafua nguo, siku zingine naenda kibarua jioni, najiwekea pesa yangu kando. Daddy hakuwa na uliniambia nisiwahi guzia daddy story yoyote kama nateseka hapa nyumbani. Daddy nakwambia saa hizi nimepitia mengi kama mwanaume. Hata kumaliza shule ni neema ya Mungu. Acha kusema hapo umenilea na heshima. Hakuna heshima umenilea. Ulikuwa unanifanya kama mjakazi.
Huyu mtoto heshima amepata kwenye alikuwa anasomea.
Ai.
Kwa sababu alisema, alikuja akatuambia vizuri Oscar, ulisikia akisema ye mwenyewe alisoma na bidii kwa sababu hakuwa anataka kurudi kwa hii boma hiyo, kwa ile mateso alikuwa anaona. Na alikuwa anasoma na bidii atoe watoto wake wao kwa mikono ya huyu mama, si ni kweli? Akasema hata akipata pesa afadhali anunue nyumba achukue watoto wao wote awaweke huko kuliko wakue kwa huyu mama, kwa mikono ya huyu mama. Alafu akikuja likizo anakuta huyu na msichana wake kwa kitanda yake na kakijana kadogo ati wanafanyiwa masaji. Mwanamke mgani? Sasa hiyo unajiita mama nimelea, nimelea, umelea nani?
Penina, nashukuru sana kwa maisha ulinilea, maisha magumu. Wakati nilijoin kikosi, Oscario, niliona mambo ilikuwa rahisi kwangu. Juu pale tulikuwa na watu wengi sana wamekuja kwa kikosi, ni kweli. Kuna watu walikufa kwa sababu ya zoezi. Nashukuru sana ulinilea na maisha magumu, ukifikiri unanitesa, kumbe ulikuwa unanisaidia. Niliingia pale nilikuwa mgumu. Zoezi nilifanya vizuri nikapita, nilikuwa kwanza namba 1. Nilikuwa good shooter. Nilikuwa nakimbia kuliko Kipchoge mama. Lakini sasa nashukuru Mungu ulinisaidia. Uliona kama unanitesa, ulitaka nife lakini wapi?
Sasa si unaona? Si nilikusaidia?
Wewe ulikuwa unanitesa, kwa akili yako ulikuwa unaona kama unanitesa, lakini kwa nyingine ulikuwa unanisaidia. Lakini ulikuwa unanitesa, ulikuwa unanichukia wewe. Mpaka nakula mabaki. Mimi ndio nimepika lakini lazima akule, ikibaki ndio napatiwa. Mwanamke mgani wewe?